Anasema mtu akiingizwa kaburini, kwa nini wanafunika na shuka juu ya kaburi?
Alhamdulillah, imekuja hadithi Mtume sallam alikuwa ameamrisha kila mwanamke kama anazikwa afunike. Iko hadithi hii, na baadhi ya ulama wanasema hadithi hasan. Hasa umekuja special kwa kina mama, asianguke, asione watu wa wanaume hajakuja.
Ndio.
Na watu baadhi ya ulama wanasema basi kama la mwanamke inafichwa na maiti mwanaume bora na yeye afichwe. Wanakusudia kwa wakati unashusha labda naanguka inachanika, asione watu wote, yani wanaogopa hivi.
Aha.
Lakini hadithi imekuja special kwa kina mama.
Sawa sawa.
Ulama wengine wanasema hata kina mama tuchukue kiasi, lakini ina hadithi kabisa. Kama unataka atakutumia hadithi inshallah, iko hadithi kabisa.
Kwa hiyo kwamba lengo ni kustiri maiti pindi
Yani wakati unashusha maiti mwanamke hasa ikachanika, mwanamke ni aura, yani lazima ufunike.
anashushwa chini pale, ile sanda ikachanika.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Ni lazima stara nyingi sana kwake kuliko mtu mwingine. Mwanaume tofauti mwanamke. Hata Mtume wakati anamsalia mwanamke sasa alikuwa anasimama kwa kiuno, mwanaume anasimama kichwani. Hekima yake hatujui. Sasa hiyo ni tofauti kila kitu kwa mambo hii. Kama mwanamke lazima ajifunike vizuri na wakati afunike kaburi. Wako baadhi ya ulama wa Shafi'i wanasema hata wanaume ni sawa, lakini kitu sio kitu ambaye watu wana nani waleta ugomvi, ni kitu kawaida tu.